Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Ingine tumeulizwa sasa, kauli yetu ni nini? Kauli yetu ni kwamba serikali ikome, iache kama haya ni kweli, na nimesema haichukui dakika 5 kufika Costech, mkawaulize kutoka hapa mpaka kufika Costech, mkawaulize, maana yake imesambaa, hawajakanusha. Kwa hiyo mna wajibu wa kwenda kuthibitisha, mkaulize kama ni kweli. Ni aibu kwa serikali ione aibu kuziba mdomo utafiti. Huo ndio ujumbe wetu, na sisi tutasimama imara kutetea haki ya kufanya utafiti, ili mradi utafiti huo unazingatia vigezo vya kisayansi. Maana pia hatutaki uholela, uhovyo, kwamba mtu akilala akiamka anatafiti anapotaka. Lazima pawe na vigezo vya kisayansi. Kwa hiyo huo ndio ujumbe wetu kwamba tutapinga, na serikali isiogope mapambano ya hoja. Mmeishiwa? Mmeishiwa wapiganaji? Serikali lazima iwe na wapiganaji, watetezi. Yuko msemaji wa serikali, yuko msemaji wa Ikulu, wako wasemaji wa wizara. Chama cha Mapinduzi kimeishiwa, kina watetezi. Yuko msemaji wa Chama cha Mapinduzi, wako wanasiasa kutoka Chama cha Mapinduzi, wanashindwa kutetea, wanashindwa kufafanua. Yaani leo hii tutumie mabavu kuzima hata utafiti. Mnashindwa kujitetea kweli? Mmefilisika. Hamna hoja kwa kiwango ambacho hata tuwaweza nayo mnataka kuidhibiti. Aibu. Aibu. Basi fungeni ofisi. Polepole afunge ofisi yake, aende akafanye kazi nyingine. Alikuwa NGO. It's very sad, na yeye alitokea huko kwenye NGO. Akafunge ofisi akafanye kazi nyingine. Msigwa na msemaji wa serikali Dr. Abasi. Haya ni mambo ya kufafanua tu kwamba bwana Twaweza ameona hivi na hivi na hivi, na mjadala ni jambo lenye afya, na afya ni ustawi wa jamii. Kwa hiyo hiyo ndio position yetu.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.